Vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na leo hii katika hii video nawafunza jinsi ambavyo unaweza weka mawimbi kwenye nywele zako za kiasili kwa kutumia mbinu ya kutwist nywele zako. Natumai kwamba unajua kutwist nywele zako, na kama haujui kutwist nywele zako, nina video ambayo inakufunza jinsi ambavyo unaweza kutwist nywele zako hatua kwa hatua. Ipo hapa kwenye hii channel yangu. Kwa hivyo kama hujui, utahitaji kupakua kwenye hii channel yangu ukaweze kupata hiyo video ili ukaweze kuitazama. Kwa hivyo wacha tukaweze kuanza hii video moja kwa moja, na ninaanza kwa kuwaonyesha vitu ambavyo tunavihitaji kwa kusuka huu mtindo. Tutahitaji maji ambayo unaweka kwenye hii chupa ya kunyunyuzia maji kwenye nywele, na pia utahitaji mafuta. Mimi hapa natumia mafuta ya nazi, hii chupa ndogo. Alafu utahitaji sasa curling cream. Mimi hapa natumia coconut curling cream from Cantu. Natumai unaiona vizuri. Curling cream ambayo ni ya nywele asili. Alafu pia unahitaji leave-in conditioner. Na mimi hapa naitumia hii hapa. Na pia huu mtindo wangu napenda sana kuufanya kwenye nywele ambayo nimeiosha na ipo safi. Kwa hivyo nywele yangu nimeiosha, ndio maana ipo kwenye haya mabutu. Kwa hivyo moja kwa moja tunaanza kusuka huu mtindo, na pia nitaenda kwa haraka kwa sababu nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba nishafanya video ambayo inakufunza wewe jinsi ambavyo unaweza kutwist nywele yako. Kwa hivyo katika hii video sitakuwa nafunza jinsi ambavyo unaweza kutwist nywele zako, ni jinsi ambavyo unaweza kutengeneza mawimbi kwenye nywele yako. Kwa hivyo karibu sana, wacha tukaanze hii video, na kama hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili ukawe mmoja wetu. Napakia video kila wiki hapa. Kwa hivyo umekaribishwa sana ukaweze kubofya pale chini na ukaweze kusubscribe. Haya basi, naanza kwa kunyunyuzia maji. Nafanya hivyo kwa sababu nimeosha nywele yangu muda sasa, na ili kupata mawimbi mazuri unapaka haya mafuta wakati nywele yako ina maji. Sasa hapa kumbuka kwamba nilishawafunza kuhusu mbinu za kuweka unyevu kwenye nywele zako. Kwa hivyo sasa hapa mimi naenda kutumia ile mbinu ya lock method ambayo tulisema kwamba leave-in conditioner, mafuta alafu cream. Kwa hivyo naanza na conditioner hapa. Kumbuka niliwaambia kwamba wakati unatia unyevu kwenye nywele zako, hakikisha kwamba pia nje za nywele unaweka unyevu wa kutosha, kwa sababu hizo ndizo muhimu na hizo ndizo zipo katika hatari ya kukatika sana. Alafu sasa tunaongeza mafuta, ndio haya hapa. Nitaongezea mafuta kwenye nje ya nywele. Kwa hivyo sasa nishaweka leave-in conditioner, nikaweka mafuta. Alafu sasa kitu kinachofuata ni kwamba ninaweka sasa curling cream. Curling cream ndio ya mwisho. Kumbuka lock method. Leave-in conditioner, mafuta yani oil, alafu curling cream. Hii ndio sasa Hii cream ndio ambayo itafanya nywele yako iwe na mawimbi. Kwa hivyo sasa napaka ya kutosha, napaka vizuri na kuchana ili kuhakikisha kwamba kila unywele unapata. Alafu sasa nikishamaliza ninaenda kutwist nywele hii sasa. Naitwist vizuri. Unaona sasa, hii cream ndio itafanya nywele yako iwe na mawimbi. Itakauka.
Kwa hivyo leo ni siku ya kufumua ili tukaweze kuona mawimbi yetu yatakuwaje, na ninafumua nywele yangu baada ya siku mbili kwa sababu baada ya kutwist nywele yangu ilikuwa inaonekana inapendeza sana. Nikaamua kwamba nikaweza kukaa kwa siku moja nayo ili nikaweze kuwaonyesha. Unajua kwamba kwa sababu ningependa kuwaonyesha hii video nikaweze kurekodi hata mtindo ukiwa mzuri lazima tu nifumue ili nikaweze kuwaonyesha. Na siri ya kusaidia ili ukaweze kupata mawimbi mazuri sana, yaani matokeo ambayo yanapendeza, ni kwamba unahakikisha kwamba mafuta ambayo umepaka kwenye nywele yako itakuwa imekauka vizuri. Kwa hivyo mimi nywele yangu imekauka, na pia unaweza tumia dryer kukausha nywele yako, lakini kama huna dryer unaweza tumia jua. Jua ni la bure. Kwa hivyo hivi ndivyo mawimbi yangu yanakaa. Na wajua kwamba ukitaka labda nywele yako iwe nyingi zaidi, unaweza kuwa unagawanya, kwamba unakumbuka zile sehemu mbili ambazo tulikuwa tunagawanya alafu tuna twist, kwamba unaweza gawanya tena kila sehemu iwe sehemu mbili ili nywele yako ikaweze kuwa nyingi kama unahitaji hivyo. Lakini kwangu mimi hapa ipo sawa na nimefurahia matokeo haya. Kwa hivyo natumai kwamba kuna kitu ambacho umejifunza hapa kutengeneza mawimbi kwenye nywele zako. Na nywele yangu ina unyevu wa kutosha jamani. Nywele yangu inapendeza, na ningependa ukaweze kuniwachia ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Unaweza kunielezea ni vipi unafikiria kuhusu hii video. Na asanteni sana kwa kuangalia video yangu hadi wakati mwingine.